Na Chino ni muongo.
Babake na Chino.
Kwanza simjui. Sijawahi kumuona.
Nilikuwa nawaza hicho kitu nikasema kwa sababu sasa hivi umeshaingia kwenye ulimwengu wa hivyo vitu.
Ndio.
Yaani kwa sababu mtoto wako ndicho anachokifanya, lazima aongelewe kwa mabaya na mazuri pia at the same time.
Ni kweli, ni kweli.
Wakati umekuja kuonyeshwa ile clip kwa pale nyumbani, sasa ndo tumekaa hapo, unajua ndo tunaonyeshwa mimi ndo baba yake Chino.
Ndio huyu.
Nyumbani pale palikuwa panakalikaje?
Kwanza kuielezea hiyo aisee.
Unajua mume wangu mwenyewe mimi ananifahamu vizuri sana.
Sasa.
Na ndio maana hakuwa na hofu yoyote ile. Ananifahamu maisha yetu mimi tangu nikiwa mdogo. Amenichukua, ananifahamu maisha yetu. Kwa hiyo hakuwa na hofu kubwa.
Ndio.
Ila tu najua Chino ni mtu wa utani sana.
Kabisa.
Ikabidi aseme mama lazima utuambie ukweli.
Ndio. Kwamba ilikuwa vipi?
Ilikuwa kuwaje huyu baba mwingine ambaye amejitokeza ghafla?
Humjui vipi? Ndio.
Na siku hiyo bahati nzuri baba alikuwepo, maana naye alikuwa alitoka, alienda tena nyumbani, akawa amerudi, ndo anamwambia haya sasa baba inabidi kikao sasa lazima.
Tuzungumze vizuri.
Lakini simfahamu na sijawahi kutoka nje ya ndoa yangu.
Si ndio?
Yeah.
Sasa baba yake Chino anaunguruma rasmi leo sayarini.
Kwa mara ya kwanza.
Mkuu wa show,
Marhaba mwanangu.
wewe ndo unakuwa kama leader wa Wana Man Gang na founder.
Ndio. Sana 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 sana.
Taarifa za namna hiyo wewe ulizipata ukiwa umesafiri au ulivyorudi?
Aso taarifa zimezipata wakati nilikuwa niko na mke wangu, tulikuwa na vile vile Chino.
Yeah.
Nakumbuka tulikuwa tunaenda wapi?
Nilikuwa naenda kuangalia kaburi ya mtoto.
Tulikuwa tunaenda kuangalia kaburi ya mtoto.
Mimi nilikuwa naenda hospitali.
Unaona, tulikuwa tunaenda hospitali.
Oh, yeah.
Ndio taarifa zile. Sasa kabla hatujafika pale hospitali, brother yangu, kakangu mkubwa, Hashim Mtambo Ifakara, akampigia simu shemeji yake. Bwana, mbona nimesikia kwamba kuna babake Chino?
Ndio.
Hebu tupe ukweli, mbona tukuelewe vizuri shemeji, swala hili kweli? Unaona, mimi niko mle kwenye gari na mama yuko kwenye gari, Chino yupo, unaona, na wafanyakazi wa Chino, ikiwezekana bodi pamoja na yule dereva wake.
Ndio.
Akanisikia sasa, Chino, unajua tena, unajua mtoto wangu wa sisi asilimia mingi, asilimia 90. Yaani mimi hapa watoto wangu ni yani wote, yani ukikuta ni watu wacheshi sana.
Sawa sawa.
Huwezi kukuta nagombana na mtu ovyo. Kwa sababu ndio asili niliwaambia kwamba kila binadamu unayemwona mbele yako yule ni ndugu yako.
Sawa sawa. Oh, yeah.
Kwa hiyo hata kama atakuletea mambo mengine yote usichukulie hasira.
Sawa sawa.
Mchukulie kama amekuchukia wewe mpende zaidi. Ndio jinsi tulifundishwa kidini. Anayekupiga kushoto mgeuzie akulia.
La kulia ni kweli kabisa.
Ndio maana yake.
Na hiyo ndo nimekuja kuiona kwa misingi ya dini ya Kikristo. Sina utaalamu sana na misingi ya Kiislamu.
Yeah.
Mimi kwa sababu mimi KKT pale au toba zinalala hapa.
Ndio, safi kijana. Ndio, safi.
Hiyo scenario ya kusema kwamba anayekupiga la huku mgeuzie na la huku ni waga ni ngumu sana kiubinadamu. Bwana, upigwe banzi la huku urudishe la huku inakuwa ngumu. Kupitia FNL Ijumaa hii Chino alipita pale na akasema kwamba yeye taarifa pia amezipata, na kwa sababu ameshawafikishia kwenu mkasema kwamba sio taarifa za kweli, atazifanya atamtafuta yule mzee amsaidie.
Kabisa. Chochote, yeah, kwa sababu anaonekana yuko katika hali ya maradhi.
Hii ndio inakuja kwenye la kupiga la huku geuzia la huku. Au kama familia mshua unaona kama inawezekaje ya kuleta fulani kwa kusema kijana asaidie tena hivyo.
Lakini hapo hapo pia baada ya hivyo kuona, ushauri gani ambao mlimpa baada ya yeye kusema kama mimi nataka nimtafute nimfanyie chochote?
Hamna. Sisi kwa sababu ni wazazi, tuna ufahamu, tuna uelewa na tuna upendo.
Yeah.
Tulijua tu moja kwa moja ana tatizo le. Kwa hiyo atasolve vipi tatizo lake, kwa sababu yupo kwenye tatizo.
Awesome.
So ikabidi tufanye zoezi kwamba ikiwezekana wewe nenda kumsaidia. Alafu kama kuna hitaji ya maelezo zaidi pengine tunaweza tukajitokeza tukampa maelezo na tukamwambia ukweli media kwamba huyu sio babake mzazi, babake mzazi ndo mimi naitwa Michael Mtambo.
Ndio.
AKA naitwa Mr. Bomba, AKA Bomba.
Achino wana man. Sasa huyu ndo baba yake Chino. Jina lake nyumbani mnamuita nani?
Isaya.
Isaya Michael Mtambo.
Isaya Mtambo. Si ndio sasa? Ili la Chino Chino yenyewe amuite.
Chino mana man.
Yeye Chino si AKA bwana, tunajua tena.
Hilo ni la
Jina la utani ambalo alikuwa anakuwa nalo alipokuwa mtoto alikuwa anaitwa nani?
mwanzoni.
Mwanzo alikuwa na Ibu.
Anaitwa?
Ibrahim.
Alikuwa anaitwa Ibra.
Ibra.
Okay.
Kwa nini alikuwa anaitwa au ni jina lake pia?
Yaani hili jina alivyozaliwa ndio tulimpa jina hilo la Ibra.
Abraham.
Abraham, yani mimi na mjomba wangu ambaye anaitwa Hilo jina.
Mhm.
Kwa hiyo niliweka ahadi kwamba nikizaa mtoto nitampa jina la babu yake.
Yeah.
Sasa wakati wa kubatizwa, padre akasema hilo halitakiwi kubatizwa, ndo akampa jina hilo la Isaya.
Ah. Okay.
Tangia hapo akawa anaitwa Isaya, shuleni kote ni Isaya.
Oh yeah. Hivi Chino ni mtoto pendo kwa sababu amekuwa yani ukitoa tofauti na huo utani ambao ucheshi ambao mpo nao katika familia, ni mtoto ambaye hata kuna picha fulani hivi ya kitambo sana Chino alikuwa kapakata na mama yake mkaka mkubwa. Chino mimi nitakuwa kuchapa. Yes, nataka nifahamu ni mtoto pendwa au kuna namna gani ambayo iko pale nyumbani ya kumchukua ama kumtreat Chino akifika nyumbani before hajawa yule Chino ambaye tunamuona sasa hivi.
So sisi kwa kifupi hatuna mtoto tunayemkataa. Sisi watoto wote ni wa kwetu.
Akona ule mtoto nini wa baba mbaguzi.
Alafu ni watoto wote sisi kwetu wazuri. Chino ni mzuri zaidi na wanaweza wengine wakawa wazuri zaidi kuliko Chino.
Ndio.
Unaona, lakini kwa sababu tumempokea kulingana na jinsi ujio wake. Unaona, amejituma kwa kiwango kikubwa mpaka amefika ile level yale, level ile, na inatufanya hata sisi leo tunaitwa hata kwenye media nadhani.
Oh yeah.
So kama tusinge kwa yeye kwenye katika kwa mzunguko wake tusingefikia hata sisi leo kwa media tukawa tuongea.
Ndio sasa.
Oh yeah.
Haya. Leo ni Christmas. Ngoja tuone.
14 mtaka kusema vipi?
Na kwa kuwa nyinyi ni wazazi wa Chino.
Yeah.
Yes, mwaka huu tunajua alipata ajali. So natamani kufahamu ni namna gani ambavyo mlimrudisha kwenye mstari wakati ule amepata ajali, kile kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwake kwa sababu alimpoteza mtu wa karibu zaidi.
Mhm.
Natamani kufahamu nyinyi namna gani mlifanya mpaka kumrudisha kwenye mstari mpaka sasa hivi anaendelea kwenye tasnia ya muziki.
Mama wasaje atuje mama basi mama acha tusaidie yote ya.
Au mimi au mpe mama.
Kiukweli ni kweli ilikuwa ni tukio gumu sana, ila kama mnavyojua familia, sisi kama familia ni watu ambao tunamjua sana Mwenyezi Mungu, na kabla hata hilo tukio kutokea, yani mimi tu, yani kama ilitokea tu nikaanza kufunga kabla ya tukio, nikaanza kufunga.
Mhm. Kabla ya tukio halijatokea. Okay.
Akaniambia tu mama, tutakuwa tuna safari. Nikaanza kufunga na kusali. Sisi wa Roma tuna mtakatifu mmoja anaitwa Mtakatifu Rita, ndio nilikuwa nimemkabidhi hiyo safari.
Sawa sawa. Mhm.
Kwa hiyo hata ile siku ambayo kama kesho yani ile siku ambayo ndo wanaondoka usiku, siku ya Ijumaa, tuseme Alhamisi, Chino alienda kanisani akasali, akapeleka na hiyo hiyo gari yake hiyo ambayo iliyopata ajali, akanunua rozari, maana ndio ilikuwa imetoka tu, na kuipachika kwenye ile gari yake. Ijumaa sasa, yeye hakujua kama mimi nafanya nini. Ijumaa siku anaondoka, nikawaita tusali nao, wakawa kidogo wako bize bize na kupandisha mizigo. Mimi nikapiga magoti nikasali. Baada hapo nikawabariki wote, na wenyewe ndio kawaida yao, wakiwa wanasafiri huwa wanafanya hivi, isipokuwa marehemu ndo hakuwepo ile siku, alifanya kumpitia Sinza, hakuwepo kwa pale nyumbani.
Sawa sawa. Mhm. Kwa wakati yeah. Mhm.
Mimi naona ni Mungu tu alituonyesha kwamba kuna nini.
Yeah.
Kwa hiyo tukaanza kumweka Mungu mbele, na yeye kweli ndiye aliyefanya hiyo kazi ya kuepusha hata wengine, kwa sababu ile ajali ilikuwa ni hatari, wangeweza kuisha wote, lakini mimi naamini Mungu mwenyewe ndo aliingilia kati kiasi ambacho mpaka wengine Mungu akawa amewaepusha, japo aliumia, lakini aliwaepusha.
Mhm. Kabisa. Mhm.
Ilikuwa wote wamalizike. Ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, sio kitu kingine.
Hakika.
Yeah.
Kuna Chino bwana, jinsi alivyo Chino, yani ana kawaida ya kuposti kila kitu. Yaani Chino kanunua sasa hivi leo ninajua kwamba Chino leo wanachinja mbuzi watatu. Yaani najua leo taarifa ziko wazi.
Taarifa ziko wazi.
Ni mtu ambaye anapenda kuposti chochote ambacho yeye anahisi ni amepata mafanikio, basi yuko sharp sana kuwaambia watu kama jamani mimi nimefanya hivi na hivi na hivi.
Watu wajue
Wazazi mnaona na mambo, unajua mtu mzima tayari amekaa amekula chumvi nyingi, anajua jinsi mambo ambavyo yanaenda. Nini ambacho mnamwambia katika kupunguza hiyo, kwa sababu katika kuelezea sana baraka zako ndipo na shetani anaamka hapo hapo.
Ndio anaingilia hapo, ni kweli.
Yes. Mm.
Kwa hilo itabidi tuongee naye, japo ngumu, lakini itabidi tumuelekeze, kwa sababu kama wanavyosema, sio kila mtu ambaye anafurahia mafanikio yako, mwingine anachukia.
Mm.
Itabidi hicho kitu apunguze.
Oh yeah.
Yeah.
Aha. Sasa mimi nataka tuwaage kwa sababu kuna wiki 10 za maangamizi zinakuja, eh? Mwanangu ameniambia nani ambaye anakuja?
Bana, muda huu hapa naambiwa Rich Monster yuko zake nje hapo, lakini pia Untouchable kutoka Mabibo naye yupo zao mndani.
Rich Monster. Okay.
Kwa hiyo leo ni kama wiki 10 za maangamizi, zile dakika 10 tumewakabidhi Untouchable pamoja na Rich Monster na zitaangamizwa muda sio mrefu sana.
Oh yeah. Oh yeah.
Mshua, nilikuwa natamani kujua mzee wetu pale Morogoro pale, siku kama ya leo ya Christmas kwa Waluguru utaratibu wenu huwa unakuwa ni aje? Yaani ikitokea kwamba sasa leo ndo Christmas sasa, pale Morogoro shughuli gani huwa zinafanyika sana?
So mimi ni mwenyeji wa Morogoro, lakini ni Mpogolo, mwenyeji wa Ifakara. Nikuzaliwa kabisa ni Maenge, kijiji kimoja kinaitwa Mbuga Mwaya huko.
Ndio.
Kwa hiyo Morogoro mimi ni kwa sababu Mpogolo na Mluguru ndo wenye mji.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Ukifika Morogoro lazima usikie Mpogolo na Mluguru. Hao ndo wenye mji. Kwa hiyo sheria zetu hazipishani. Tunachoona kwamba tunaweza kukifanya kwa kipindi kile tunakifanya.
Hakika.
Ili kwa ajili ya furaha kwa siku kama zile ambazo zenye sherehe. Huwa hatuna kificho au hatuna kawaida. Bali tunapenda hata wewe tunatamani tukuagize hata leo ukifikia muda ukifika unaweza ukafika tukapata mbuzi wote pamoja na wote kwa ujumla.
Kumbe utaratibu wa mbuzi umeanza kule. Ndio maana unajua Chino wana man tafrija zake za mbuzi zimekuwa shazi. Unakumbuka kipindi kile aliposhinda ile tuzo?
Yes.
Zilichinjwa mbuzi pale.
Mbuzi.
Alipohamia kwenye ile nyumba yake mpya ilichinjwa mbuzi.
Mbuzi.
Sasa hivi tena hivyo hivyo.
Ndio kwa maana namwambia mama kuhusu swala hili kwa Chino kwamba kwa nini anafanya hivi. Sio baya, ila mtu mwingine analichukulia kitu kingine tofauti.
Sasa.
Yule yuko wazi kwa sababu anajua kitu chake, hamna mtu akituwe na kificho. Wengine wanafanya vitu kwa kuficha. Chino kuficha sio rahisi, lakini kutokana na matukio ambayo tunajua sisi wenyewe, kama mimi mzazi nilishajua kwamba kitu gani nahitaji nimtengeneze. Unaona, huyu mama unajua kazi yake imetimia, lakini maono zaidi mimi ndo naijua zaidi kwamba hicho kitu ni kibaya zaidi, kwa sababu mimi ndo naitembea zaidi kuliko mama.
Ndio. Sawa sawa.
Mimi nilishafanya shughuli za biashara chungu mzima nilishafanya. Kwa hiyo haiwezi kitu cha biashara kinishangaze mimi. Nafahamu vizuri. Kwa hiyo najua jinsi gani ya kuanza kumwona Chino na kumweka na kumwambia jinsi gani vitu vya kufanya.
Mambo yanaenda. Oh yeah. Safi bwana, sisi tuko vizuri.
Si ndio?
Mama asante sana, naamini tutafika hapo, mbuzi wapo wa kutosha. Kwa hiyo tuko Dar es Salaam mpaka lini jamani?
Yaani unataka hata sasa hivi ingewezekana, lakini kwa sababu mko kazini basi haina shida. Mtakuwa pamoja sana.
Tutakuja, lazima tufike hapo.
Hivi mlimpigaga mkwala nini Chino?
Kwenye nini?
Kwa sababu Chino wana man ukiangalia mimi mara kadhaa nikiwa nikienda kwa kina Chino pale, nimekuwa nikimkuta mama yake. Yaani kwa pale nyumbani kwa Chino.
Mama anayejua kupika kuliko wote.
Sisi nyumba ya kwanza, nyumba nyingine, nyumba nyingine. Ni utaratibu ambao mlimwekea Chino au nini? Kwa sababu wasanii wengi, vijana wengi wanalalamikaga bwana kaacha wazazi wake mkoa, sijui kaacha wazazi wake wapi, yeye ana enjoy Dar es Salaam.
Yeah. Yeye anakula raha tu da. Ni kweli?
Kwenu nyinyi imekuwa tofauti. Kijana Chino wana maana ameanza muziki mwaka jana mwezi wa 6.
Ndio.
Sasa hivi tayari yupo kwenye nyumba yake na ana wazazi wake pale, mpo naye sehemu moja. Ni nini ambacho Chino Wanaman labda mliwahi kumshauri, au ni utaratibu au ndo mila za nyumbani kwenu kwamba kijana ukitaka upoteze mali zako acha wazazi?
Kwa kweli hii ni upendo aliokuwa nao Chino kwetu.
Yeah. Sasa.
Tangu kama mnavyosema kipindi alivyokuja mimi nikampakata. Pale tulikuwa tuna miaka 3 tulikuwa tujaonana. Kwa hiyo yani alikuja alitufanyia kama surprise tu. Alikuja kwenye show wakati huo mambo ya kampeni.
Yeah.
Mimi nilifanya kumuona tu uwanjani. Hakutuambia kama anakuja.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale akamwomba bosi wake Mario abaki aje nyumbani. Sasa kwa sababu muda nilikuwa sijamuona, nilimwambia mwanangu njoo nikupakate. Kwa hiyo yeye kile kitu alipata faraja kubwa sana, na ndio maana aliposti. Na alivyotoka pale alisema naomba mniombee, naenda kupambana kwa ajili ya wazazi wangu.
Sasa.
Kwa hiyo aliweka ahadi tangia muda kwamba nitakapokuja kupata mafanikio lazima wazazi wangu niwe nao.
Ile feeling ya kumpakata mtoto wewe inakuwa ni vipi? Kwa sababu mimi natamani kuifahamu ile feeling mara kadhaa. Mimi mwenyewe nakumbuka mamangu kutoka shule ile, unajua hamjaonana kama miezi kadhaa, lazima kupakate.
Ni kweli.
Ile kumpakata mtoto ukiwa hujamuona muda mrefu wewe ina maana gani?
Unajua sisi wa mama ndio tunaobeba mimba, kuzaa kwa uchungu. Kwa hiyo Mtoto unapokuja, yani muda mrefu hujaonana naye, unapokuja kuonana naye kwa kipindi ambacho muda mlikuwa mjaonana, yani kila mzazi ana hicho kitu, yani anamuona, anamrudisha yule mtoto katika hali ya utoto. Sijui unanielewa eh? Ehe, anairudisha katika hali yake ile ya utoto. Kwa maana hiyo anajiona kama yule ni mtoto nimemzaa leo. Na ndio maana unakuta
Anampakata.
Anampakata. Yaani ni upendo tu aliokuwa nao kutoka moyoni mama kama mama.
Itanisaidia hiyo, naichukua kutoka kwa Mama Chino. Bwana, imekuwa ni nzuri, imekuwa ni njema sana. Baba Chino, thank you so much, asante sana.
Asante,
Asante sana.
Mama pia
nashukuru.
Big up.
tunashukuru sana.
Nashukuru kwa kuwafahamu.
Sisi tutakuja hapo.
Haina shida, karibuni sana.
Haya, karibuni.
Tukitoka hapa kwenye mbuzi tupo.
Basi vizuri, wiki 10 za maangamizi. It's the time now jamani, karibuni sana. Nimeambiwa nani? Asante sana, asante sana. Tunakupenda pia Mama Chino.
Sasa ni time ya kukunjua nini?
Wanetu. Kukunjua nafsi, kukunja uso, kiromba.
Kukunja.
Ya. Na nimeambiwa 14 hapa atatuambie leo tuko na viti hivi. Rich, naomba tafadhali sana unisaidie kuvisogea kwa sababu hapa hizi mic zinaweza zikawa hazitoshi kabisa. Mambo akawa sio mambo, mambo akawa sio mambo. Karibu sana. Niambie 14.